Hapa. Aya, niliambia Kasongo hivi, kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi sheria inasema ni lazima upatiane bank statement ya Mkenya ambao analipa ushuru na vile unatumia hiyo ushuru inaingia na vile. Hiyo ndio katiba yetu ya Kenya. Na kila mwezi Treasury inatoa hiyo bank statement. Sijui kama mko na statement ya M-Pesa. Haya, hamuna pesa, lakini M-Pesa hata iko na statement. Hakuna. Angalia vile amemfanyia, angalia vile amemfanyia. Sasa ile ushuru mnalipa, sheria ya Kenya inasema ni lazima watuambie imeingia namna gani na wanatumia namna gani. Walitoa ya mwezi ule ambao umepita wa Machi. Jana niliambia Kasongo, ile statement ulitoa ya fedha yetu ilikuwa na mistakes 84 ya 86. Mukarekebisha na kurekebisha, mukatuonyesha kuna banki ingine ambao iko na pesa yetu na hatujui. Wizi ya 150 billion shilling. Hiyo ni pesa gani hiyo? Mnaweka kikando namna hii, ni ya kazi gani hiyo pesa? Ni ya kuhonga wananchi? Ni ya kupeleka Ulaya? Ni ya kushidisha sisi? Na mpaka saa hii hawajanijibu. Nasikia waziri wenu, na mimi nasikia natoka hapa Homa Bay, anaitwa nani? Anaitwa John Mbadi. Zamani alikuwa rafiki yangu, sijui ni namna gani ameingia kwa Kasongo. Anasema, Wanjigi, wewe unasoma kitu ambao tumerekebisha. Hapana, mlirekebisha na mkaweka hiyo pesa kwa account ambao iko kwingine. Monday Kasongo, Monday hii ambao inakuja, mnataka ni mujibu sawa sawa? Mnataka ni mujibu? Mnataka ni mujibu? Ni mujibu? Nimuulize pesa yetu imeenda wapi? Hiyo 150 billion imeenda wapi? Hiyo 150 billion ni pesa yote ya SHA. Pesa yote ya SHA inaweza patia kila mtu Mkenya pesa na afya bure. Mnataka nimuulize? Mnataka nimuulize? Nitamuuliza. Monday Kasongo, nitakujibu. Hiyo ni ya moja. Ya pili, hapa Homa Bay, hii ni kaunti ya Tom Mboya, si ndio? Si Tom Mboya ni shujaa wa hapa? Kulikuwa mwingine alikuwa anaitwa Otieno Kajwang', ni wa hapa. Bado mapambano, bado, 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 bado ni wa hapa. Haya, haya. Sasa wananchi wa Homa Bay, mumekuwa na washujaa namna hii, si munipatie washujaa ambao wanaeneza mambo yetu huku mbele. Mutafute viongozi ambao si wasaliti, si wasaliti wenu. Mutafutie Wanjigi wale ambao mnawezana nao, ambao mnajua ni washujaa wenu ambao watafikisha maneno yenu huku mbele. Mtafanya hiyo? Mtafanya hiyo? Na kwa hiyo nataka kushika mkono ya mtu ambao nimekuja na yeye. Ngoja, ngoja Evans. Ngoja Evans. Unajua Nafikiri wakati tulikuwa naenda Canon, baba alikuwa anasema kuna mitego na mamba na nini na nini na nini. Kuna mamba ya ule mjamaa ambaye alitoka, ambao iliingia kwa nyumba yangu 2017 baada ya baba kushinda Supreme Court. Na hiyo mamba ilikuja kuvamia nyumba yangu, ikavunja nyumba yangu, wakapiga watoto wangu. Nani aliokoa Jimmy? Nani aliokoa mimi? Nani aliokoa mimi? Haya. Kasongo tena huyu. Huyu mjamaa. 2024 alikuja na mamba ingine. Akavamia nyumba yangu. Akasema we ndio kiongozi ya Gen Z. Akavamia nyumba yangu. Akavunja milango. Wakapiga watoto wangu. Sio ni aibu? Wakapiga bibi yangu. Sio ni aibu? Huyu kwanza alikuwa mbaya kushinda ule mwingine. Waliweka bibi yangu chini namna hii. Na wanamkanyaga namna hii, wanampiga. Kwa nyumba yetu. Kuna video nitamuonyesha ile ambao walipiga kijana wangu Maina. Askari 10 walimpiga. Hata sijui Mungu alimsaidia akasimama tu akawaangalia, hamtaingia kwa hiyo nyumba. Huyu Kasongo sijui ni hasira gani ako nayo. Walinipata kwa hiyo nyumba? Walinipata? Ni maombi yenu ndio hawakunipata. Lakini tena mara ya pili, nani alikuja kuokoa mimi? Nani alikuja kuokoa mimi? Nani? Mpigie baba makofi ile ambayo atasikia akiwa mbinguni. We, na watu wanacheza na hiyo juogi. Wanajaribu kuchezea hiyo juogi. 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 Wanachezea hiyo. Sasa wakati Kasongo alikuwa anavamia mimi, ule mwingine alikuwa anavamia mimi, baba ananiokoa kotini na kulala kwa nyumba yangu, aseme hakuna sheria ambayo nyinyi mnafanya. Kulikuwa kijana anaitwa Willis Pinky Ponky Otieno. Na huyu kijana nataka mushike vizuri. Huyu ndio alikuwa campaign manager ya baba wakati tulikuwa naenda Canon. Wakati tulikuwa naenda Canon.